Bwana, leo mashabiki zangu nimekutana na chuma hichi hapa hichi. Tizama huyu nyoka aina ya chatu. Huyu hapo huyo, tazama. Huyu wanapatikana sana mabondeni. Na hapa kwetu Tanzania mabondeni huku hawa nyoka wanapatikana. Lakini wenzetu wanatudanganya, wanatuambia hawa wanapatikana zaidi kule kwenye misitu ya Amazon. Yaani wanazungumzia kwamba hawa ndio anakonda. Lakini ukimtazama vizuri huyu chatu ni kama kweli amefanana na wale anakonda ambao wanaishi kwa wale wenzetu. Hebu ngoja nikusogezee karibu kamera. Bwana, sifa ya chatu huyu akishakula, umeona hapa hii sehemu hii iliyovimba hii amemeza hii, ndio maana ameshiba hapa. Umeona hivi, ngoja muangalie kwa juu. Ngoja nisogelee kwa mbele na sura yake uione vizuri. Kwa mbele hapa hivi. Akishashiba huyu nyoka hupenda kuingia kwenye mabonde. Kwa nini anapenda kuelekea sehemu za mabondeni? Kwa sababu akae kwenye maji. Akikaa sehemu zenye vichaka kama msitu, kuna kamba kamba, anaweza akanasa kwa sababu ameshiba. Kwa hiyo anapenda kusogea sogea karibu kwenye mabonde hivi, na palipo anatafuta sehemu ambaye kuna maji. Umeona namna alivyoshiba hapo? Ngoja nisogeze mwili wake uone. Umeona namna anavyoikusanya hii misuli yake hivi. Angalia hii tumbo hapo nani ilivyovimba vimba hivi, kwa maana kwamba ameshiba. Sasa anaelekea kwenye maji ili kuweza kukaa hapo mpaka chakula chake kitapoweza kulainika, yani chakula kikianza kujimeng'enya tumboni na atapoanza kukinya, ndipo atapoanza kutoka kwenye maji na kuanza kupita sehemu zenye kamba kamba ili kutafuta tena chakula kingine. Kwa hapa anahangaika kutafuta sehemu yenye maji maji ili aweze kuishi hapa. Umeona jinsi mgongo ulivyokuwa kama umesukwa, kama mkeka, mtu amesuka mkeka hivi. Kwa huku kwetu pwani pwani watu kusuka mikeka ndio inakuwa kama hivi, kama mtu ameshona shona hivi. Huu ni mwili wa nyoka. Ngoja nichukue hii video ya mbali ili umuone vizuri. Umeona? Sasa hapa ndo anaingia katika maji ili kuweza kujitafutia usalama wake, kwa sababu umeona jinsi ulivyo huku mbele mwembamba, unaona ulibichwa ni pana, ila hii hapa katikati ni mwembamba, lakini ukiangalia kule nyuma ni mnene. Kwa hiyo akikaa sehemu, kwa mfano kama kwenye kamba, anaweza akanasa au akapoteza maisha. Kwa maana hiyo anapita sehemu, unaona kwenye hili bwawa hili, anaingia ili aweze sasa kusurvive, ili aweze kuishi kwa sababu ameshiba sana. Sasa ombi langu kwenu ndugu zangu, ukikuta sehemu kuna maji kama haya, usipende kuoga, usipende kunawa. Kuna wanyama wakali, yani kama ni mnyama kama ni mdudu, lakini ni wakali ambao wanaishi kwenye haya maji, pengine we bila kuwaona. Aidha kama sio nyoka basi anaweza kuwa hata mamba. Lakini hapo mkiona hichi kifaa kilivyo kikubwa hivi, alafu na wewe